Safi kabisa kama kawaida, lakini leo tuko katika kipindi cha Panga Sherehe na tuko ndani ya ukumbi. Ni katika wale watu ambao ni watoa huduma ambao sisi tunakusogezea karibu na mikono yako, karibu na huduma zako za kijamii. Ni Panga Sherehe na si wengine. Hakikisha una like na kushare na kusubscribe. Leo tuko katika ukumbi, lakini tuko na mtoa huduma mwingine. Huyu anaitwa Raphael Ninogeshe, lakini yeye ni mtoa huduma aina ya matarumbeta, ni wale wapigaji matarumbeta pamoja na vigoma, lakini pia wanaimba. Hebu ngoja tutamsikiliza mali matatu, atatuambia yeye ni nani, lakini atatuambia kiujumla shughuli zake anazofanya. Bwana Rafael, karibu. Mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa, inakuwaje?
Poa, fresh.
Tunakutana tena.
Ni siku nyingi hatujaonana, lakini huwa tunakutana katika sehemu za minuso, sehemu zilizopendeza na watu walizopiga perfume. Na leo uko wapi tena?
Eh bwana, hapa ni Sinza Deluxe, kuna shughuli moja kubwa hapa, kuna Wanyakyusa na Wasukuma. Hii shughuli
Usiniambie kwamba hawa wote ni Wanyakyusa na Wasukuma.
na Wasukuma wako hapa. Hapa tupo Sinza Deluxe, Ninogeshe bendi kama tulivyosema. Ninogeshe bendi ni professional music. Tunafanya kazi sehemu yoyote kutokana na mazingira. Ukitukuta kwenye kivumbi, disco vumbi, tunatimua vumbi kweli. Ukitukuta kishuani kama hivi, simuona inawaka, tunacheza, yani tunacheza mpaka Ikulu, sisi tunajua tunafanyaje yani.
Kinawaka. Hebu ngoja Rafaeli, inakuwa ni nyinyi mnafanya kwa ndani ya Dar es Salaam tu au mtu akiwahitaji hadi mkoani mnakuwa mnaenda?
Hii ni bendi ya taifa. Tuseme ni bendi ya taifa, mkoa wote tunaenda, hata nje ya nchi. Yaani sio kwa Dar es Salaam tu. Tupo vizuri, yaani sisi tunafanya shughuli kutokana na watu. Kama shughuli labda ni wa Roma, wa Katoliki, si ndio? Tunapiga za Kikatoliki. Kama Waruteli, kama Anglikana, yani tunafanya shughuli kutokana na jinsi yenyewe.
Subiri kwanza, ina maana ndio kuniambia hata gospel mnapiga?
Sasa kwenye gospel ndio kwenyewe huko mkono wa Bwana.
Unajua sijawahi kukutana nayo.
Unataka pambio gani kuimbia?
Ngoja Rafaeli, sijawahi kukutana nayo. Yaani gospel unazungumzia nyimbo za dini ama unazungumzia gospel namna gani?
Gospel ndio maana sasa tunafanya kutokana na shughuli gospel. Kama shughuli kama ni walokole tunapiga mapambio ya kilokole, yani kama Kristo, kama Katoliki tunapiga nyimbo zao utukuzwe Baba Katoliki, au ndio? Kama Waluterani kuna jinsi ya kupiga nyimbo zao. Walokole tunawachezesha, wanacheza hapa kumsifu.
Ni aina gani ya burudani mnayoitoa?
Burudani sana sana sisi Tambe tuna nyimbo zetu
Tambe ndio matarumbeta.
tarumbeta, tuna nyimbo zetu ambazo zipo kwenye kitabu zinaitwa, yani zimeandikwa kwa notation, ambazo sehemu kama hizi muziki ile iliyotulia tulia, si ndio? Muziki laini. Alafu kuna nyimbo tunapiga kopi za wanamuziki, kama nyimbo yote unaijua wewe mwanamuziki wa injili yoyote tunaipiga kopi sisi, ambao kama kimakabila yani tunafanya hivyo.
Toka mmeanza shughuli zenu za kupiga matarumbeta katika shughuli mbalimbali, mshawahi kutoka nje ya Dar es Salaam?
Kenya
Kenya. Ilikuwa ni kwenye matamasha,
yani harusi
harusi. Kwa nini kila kitu mnakuwa kwenye harusi sana? Inakuwa ni kwa sababu ya watu wanapenda sana matarumbeta kwenye harusi. Je, katika mikutano ya kisiasa mshawahi kushiriki?
sana na nashiriki sana
Na watu wakiwahitaji wanawapataje kwa haraka?
bwana. Sisi tuna namba yetu ya simu tunaotumia ni 0713 66 45 34. Alafu na Instagram unaandika Raphael Ninogeshe na tupata Facebook hivyo hivyo. Ndio mawasiliano yetu.
Ofisi au mahala mlipo mnapatikana maeneo gani?
Ofisi yetu iko Mwembe Yanga. Ukifika Mwembe Yanga tu ukiuliza bwana nataka tarumbeta ya Raphael Ninogeshe, wanapatikana wapi? Unaletwa kabisa. Ukimuuliza boda boda yoyote wa pale au mfanya biashara maeneo yale Mwembe Yanga nzima ile, wanajua kama
Asante sana mpenzi mtazamaji. Huyu anaitwa Raphael Ninogeshe, ni yule kijana ambaye anatikisa jiji la Tanzania katika tasnia nzima ya kupiga matarumbeta pamoja na vigoma goma. Huyu ndo kiboko yao kwa nchini Dar es Salaam. Yaani ukisikia Raphael Ninogeshe basi ujue unaweza ukapisha tu njia ukawaacha vijana wapite. So ukitaka kumpata Raphael Ninogeshe, mawasiliano ndo kama alivyotoa, lakini pia tembelea kurasa zetu za Panga Sherehe, YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Karibu sana Panga Sherehe. Asante sana Raphael Ninogeshe. Tuko pamoja.
inze da inze da inze da inze da.
Asante sana.